Askofu Mkuu Dr. Barnabas Weston kutoka mbali. What a bishop, askofu mwenye maono, mwenye mimi nampenda. Kufanya kazi chini ya mtu wa namna ile ni raha. Jamani, amen. Hata kama hujaona atakishika kichwa chako atakunyoosha hivi, ona pale. Utaona tu. Makamu wake anaitwa Dr. Magnus Mulichi. Lakini tunaye katibu mkuu wa TAG anaitwa Joseph Gabriel Marwa. Na leo tunaye hapa ndani pamoja na sisi. Jamani, haleluya. Tunaye mtunza hazina mkuu Mchungaji Nimrod, of course aliwahi kufika hapa. Amefanya huduma na sisi, tunamfahamu. Lakini Bwana ametupa neema leo ya kuhudumiwa na katibu mkuu wa TAG. Unajua Dar es Salaam peke yake ina makanisa kama 600, sikumbuki na ngapi, lakini 600 plus ya TAG. Lakini amechagua kuabudu na sisi leo PHID. Ukitoka hapo useme hey, kwani katibu mkuu alisali kwenu? Amesali kwetu. Usifanye hivyo. Ukitoka hapo mwambie Mungu tunanyenyekea zaidi kwa kutupendelea. Saidieni kusema amen. Katibu mkuu ni mchungaji na ni mhubiri wa neno la Bwana, na atakuja kutuletea ujumbe wa neno la Bwana. Tuko tayari kusikia? Tunaweza kusimama wote kwa pamoja? Hebu tusimame, hebu tusimame, hebu tusimame. Tusimame, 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 tusimame. Kama una shida ya miguu, fuata maelekezo ya ofisi. Ofisi imesema tusimame, kwa hiyo tunasimama. Tumpokee sasa anapokuja kwa makofi mazuri na shangwe nyingi na vigelegele. Ongeza zaidi makofi. Ongeza tena makofi mazuri kwa Yesu.
Na nataka nikuonyeshe faida 4 za umoja. Faida 4 za umoja. Faida ya kwanza tunaipata katika mstari wa 9. Nimeingia kwenye somo sasa. Tunaipata kwenye mstari wa 9. Maandiko yanasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Pointi ya kwanza ambayo tunajifunza asubuhi ya leo ni kwamba unity pays, umoja unalipa. Sema umoja unalipa. Neno lile afadhali kwa lugha nyingine maana yake heri, kwa lugha nyingine maana yake it's a blessing. Na Mungu akisema afadhali, alafu mwanadamu mwingine akasema hivi sio afadhali, tumwamini nani? Mungu au mtu? Mungu akasema afadhali umoja kuliko matengano. Kwa nini? Kwa sababu umoja una ijara njema, maana yake una malipo mema. Na mojawapo ya malipo ya umoja ni kujipatia kibali. Nilisema nitafafanua kibali, na nataka nitumie maisha ya Yusufu kama kielelezo cha mtu aliyekuwa anaenzi umoja. Ndio maana maisha ya Yusufu huyaoni hivi vitu 11 nilivyovitaja. Moyo wake haukuwa moyo binafsi. Moyo wake haukupenda mafarakano. Moyo wake haukupenda chuki. Moyo wake haukutunza uchungu. Moyo wake haukuwa na kisasi. Moyo wake haukuwa mzushi. Moyo wake haukupenda tamaa na mapato yasiyo haki. Moyo wake haukuwa moyo mgomvi. Moyo wake haukuwa mnafiki. Yusufu alikuwa mkweli. Moyo wake haukuwa na husda, haukuwa na wivu. Na ndio maana tunaona maisha ya Yusufu ni maisha yenye kibali. Mahali palipo na umoja pana kibali cha Mungu. Mtu anayetunza umoja ana kibali cha Mungu aliye hai. Hebu angalia maisha ya Yusufu. Wakamkamata, Wakamtupa shimoni. Yusufu aliuzwa. Yusufu alikuwa mtumwa. Yusufu aliishi gerezani. Yusufu alinyimwa haki ya urithi. Yusufu hakurithi chochote kwa babake. Hata nguo aliyekuwa amevaa walimnyang'anya. Yusufu alitoka kwao uchi, hana kitu. Lakini mtu mwenye kibali, uchukue vyote, utapiga makofi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana unamwona Yusufu anastawi, vyovyote utakavyomfanya anastawi. Yusufu popote ambapo ungempanda anastawi. Alipoingia kwenye nyumba ya Yusufu akastawi. Alipokwenda gerezani akastawi. Walipomtupa shimoni wakakosa amani, wakaenda kumtoa wenyewe. Usicheze na mtu mwenye kibali, utamzika asubuhi utakuta hayupo, utamrudisha nyuma, baadaye utakapotambua utamkuta mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini hebu angalia, Mungu anamleta adui wa Yusufu miguuni pake, anawatambua mmoja baada ya mwingine, wako kwenye mamlaka yake. Ni mtu wa pili kwenye mamlaka katika nchi. Angesema wauawe wote, wangeuawa. Lakini nini alichofanya Yusufu? Yusufu anasema ninyi mlikusudia mabaya, lakini naye Mungu, mimi nina Mungu. Watu wenye Mungu wanasamehe, watu wenye Mungu hawana kisasi, watu wenye Mungu wanaachilia, watu wenye Mungu mabaya ni mtaji wa kusogea mbele. Ulifanyiwa mabaya, ulionewa, ulidhulumiwa, hayo mabaya, huko kuonewa, huko kudhulumiwa, kilikuwa ni malighafi ya Mungu kukupeleka kwenye kiwango kingine, kujenga karaka na misuli ya kuhimili mambo magumu. Kawaangalia watu wote ambao wametumiwa na Mungu kwa viwango vya ziada, ukaangalia maisha yako. Nenda kaangalia maisha yako. Miaka ile ninakwenda Zanzibar, mke wangu ananiuliza tutarudi lini? Nikamwambia sijui, sikujua hata kama ninarudi. Kumbe Mungu alikuwa anaandaa katibu mkuu. Shule narudi, unaona watu wanakimbia, hali ni mbaya. Kumbe Mungu anapiga kitu, anapiga mtu. Walikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema. Shida hilo tukio linalotuunganisha, tuna mkutano wa Injili, hilo tukio linalotuunganisha, tuna tukio la watoto, hilo tukio linalotuunganisha. Be part of the thing that are opening house. Umoja unalipa. Umoja ni baraka. Umoja ni custodian wa kibali. Ukikosa vitu vingine vyovyote, lakini ukabaki na kibali, watakuona upande wa pili. Tunza umoja. Ukitunza umoja, umejitunzia kibali chako. Una vitu vingi sana katika maisha yako ambavyo ni beyond human, unahitaji mkono wa Mungu. Sasa kama utunzi umoja, unatafuta kumuona shetani ndio anayekupa ushauri. Lakini kama unataka kupata ushauri wa kimungu, tunza umoja wa kanisa, tunza umoja wa familia. Nyinyi watu mlioko kwenye ndoa, yako mambo yanaumiza, lakini uwe mwangalifu yasikufikishe mahali pa kuharibu umoja wa familia. Ukishaanza kuona unanunua kiwanja, mume wako hajui, unanunua kiwanja, mke wako hajui, unanunua shamba, mke wako hajui, unanunua sijui, ujue kuna kitu kimeingia hitilafu hapa, kuna vitu vitapotea. Nafahamu kisa cha familia moja, baba amejenga nyumba mpaka amepangisha watu tandika, Utampeleka wapi? Kwani unajua hii ikapotea. Na hii yote inasababisha na nini? Shida iliyoko kwenye nini? Kwenye ndoa. Kwa hiyo kuna vitu vinapotea. Ndio maana tukitunza umoja ni baraka. Tusipotunza umoja ni laana, ni ole. Mungu atusaidie. Kama wanandoa kuna vitu unafanya kwa siri, ni kwa hasara yako na hasara ya nyumba yako. Na shetani anatumia hivyo vitu. Mstari wa 10 kuna jambo la pili hapa. Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake angukapo na hana mwingine wa kumuinua. Katika mstari wa 10 tunajifunza ya kwamba umoja ni ulinzi. Sema umoja ni ulinzi. Maandiko yanasema ole wake aliye peke yake, mmoja wao atamuinua mwenzake ataanguka. Umoja ni ulinzi. Heri wawili kuliko mmoja. Wanyonge wawili wakiunganisha nguvu hawawi wanyonge tena. Wanyonge watatu wakiunganisha nguvu hawawi wanyonge tena. Wanyonge wanne wakiunganisha nguvu hawawi wanyonge tena. Wanyonge watano wakiunganisha nguvu hawawi wanyonge tena. Masikini watatu wakiunganisha nguvu, kuna kitu cha tofauti kinazaliwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza 12:15 mpaka 17, 12:15 mpaka 17, Wakorintho wa kwanza. Mungu akisema, mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu? Na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ungekuwa jicho, kuwa wapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuwa wapi kuona? Maana yake nini? Maana yake tunahitajiana. Nilipenda maneno ya mchungaji wakati anahitimisha, akasema mgeukie mwenzako mwambie you need me. Napenda kutumia maneno ya mchungaji. Hebu mgeukie jirani yako mwambie you need me. Mwambie wewe nichukulie poa tu, but you need me. Mwambie wewe nione tu wa kawaida, lakini unanihitaji mimi. Mwambie mimi ni wa maana sana kwenye maisha yako. Mimi hivyo nione hivi hivi, lakini mimi ni wa maana sana mimi. Anakuelewa? Anakuelewa? Sasa kama haelewi basi mtazame, alafu usimwambie kitu, mtazame tu. Mgeuke mtazame. Alafu mwache kama alivyo. We need each other. Tunahitajiana. Kila mtu ni muhimu na kila mtu ni special na kila mtu ni unique. Mungu ameumba hivyo. Na nataka nikutie moyo mtu wa Mungu ulioko hapa. Unaweza ukawa hauna thamani machoni pa watu, lakini machoni pa Mungu aliyekuweka katikati ya hao watu, wewe ni wa thamani sana. Kama hujawahi kuambiwa na watu, naomba nikufundishe kujiambia mwenyewe. Sema I am very special and I know that. Sijui kama unaamini. Uko very special, uko unique. Watu wana tabia kusema, kivale kiatu chake kinavalika. Unajua maneno haya myatumie kwa tahadhari. Unajua wewe ni mtu maalum. Mtu, yani wewe hukuwepo kabla ya wewe. Hukuwepo kabla ya nini? Ya wewe. Na wewe ukiondoka, wewe hatakuwepo tena. Tuheshimiane mjini. Akiwepo atakuwa mwingine. Upo hapa kwa sababu maalum na kwa wakati maalum na kwa kusudi la Mungu kwa ajili ya mwili wa Kristo. You are very important. Very important. Hakuna ambaye hana maana. Hamna. Yaani jicho liseme wewe pua huna maana yoyote. Ni sasa tuone nisipumue. Nitakupumulia mdomo, atakwambia sasa sikiliza, Mdomo kazi yake chakula, sio kupumua. Kupumua sisi tuna uhusiano na mapafu. Ukigombana na mimi umegombana na mapafu kama hauna habari. Hatupumui. Ule chakula kiende tumboni, alafu uone utakifanyaje. Na mdomo ukisema wewe miguu huna maana, sema haya, mimi sasa siondoki. Yaani nitakaa ndani hapa mpaka kesho. Nitaita kigari cha makaiko, sema haya. Sasa wewe fikiria, figo zimegoma. Zimegoma kuchuja. Au utumbo umegoma. Unajua Mungu alitumia mfano wa mwili, tunahitajiana. Hakuna kiungo ambacho sio muhimu. Kila kiungo kina wajibu na nafasi yake, na kila kiungo kinakuwa. Mwambie jirani yako bado nakuwa, uwe mpole, bado nakuwa mwenzio. Ndio maana Mungu ameleta wachungaji, ameleta wainjilisti, ameleta watume, ameleta manabii, ameleta walimu kwa ajili ya kukamilisha nini? Mwili wa Kristo. Hata kazi za huduma zifanye nini? Zitendeke. Niliwahi kuwa mtoto, niliwahi kuwa mchanga, niliwahi kuwa mshirika wa kiti hicho, niliwahi kuwa mtu ambaye hawezi kuhubiri, niliwahi kuwa mtu ambaye hawezi kusimama mbele ya watu. Na kwa bahati mbaya mimi katika makuzi yangu sijawahi kuwa hata monitor wa darasa. Lakini leo nasimama. Nilikuwa naogopa hata ningesimamishwa darasani nikiulizwa wewe jina lako nani? Yaani jina langu litaja ilikuwa issue. Lakini leo nasimama katikati ya watu. Leo nasimama kati ya mataifa. Leo naliongoza kanisa. Leo nasema mbele za watu. Mungu ameweka maarifa ya neno kwenye kinywa changu. Naona madini yanatoka, naona mgodi unatema, na mshangaa Roho Mtakatifu bado unakuwa. Mvumilie mwenzio, anakuwa huyo, atapevuka, atakuwa wa maana, atakuwa mtu fulani, utafurahia utumishi wake. Sema amen. Kukuza umoja wa kanisa. Umoja ni ulinzi. Ndio maana ni vizuri uguswe na maisha ya watu wengine. Guswe na maisha ya watu wengine. Nimewahi kuwa mwalimu mchungaji wa kanisa la wanafunzi. Wanafunzi walikuwa wanafika pale 500, wakati mwingine 600, wakati mwingine 400. Wanafunzi wa vyuo vikuu wamejaa ukumbi mpaka wanakaa nje. Tunaweka hema kule nje la watu 60, watu 80 kwa sababu ukumbi hautoshi. Nikajifunza hawa wanafunzi wa chuo hawa, kuna wakati wanapita maisha hata huwezi kuamini. Baba yake hana uwezo, bumu limechelewa, kabinti kamekaa siku 4, sio kamefunga, hajala, nauli ya kurudi nyumbani hana. Mabinti wenzake, mabinti wabichi wa miaka 18, 19, 17, mabinti ambao wanaitwa bibi, mabinti wa kishua, wanavaa vizuri, wanatoka wanaenda mitaa ya Sinza. Wakitoka huku wanashinda milioni 2, wanashinda milioni 1.5, wana vitu vikali. Katoto kako pale hajala siku 4. Sitasahau siku ya amekuja binti amejaa uchungu, hana chakula, hajala siku kadhaa, anapepesuka, amenyooka, akaharibika. Ukiona kama binti mpaka unasikia vibaya. Sasa mwanangu nini? Sijala. Ameokoka, anampenda Yesu. Nikasikia vibaya kubandika mkono hivi chini, mapepo ya uchungu. Na sisi tunakula vyakula tunatupa. Kumbe kuna kaka zake, kuna dada zake, kuna ndugu zake. Kumbe angehitaji kuambiwa tu pole, angevuka siku. Angehitaji neno tu jipe moyo kutoka kwa ndugu yake, lingemvusha siku. Angehitaji kuambiwa tu tuko pamoja, wala usife chochote. Lakini kuna maneno yanayotia nguvu kuvumilia, kustahimili, kuendelea kumsubiri Mungu. Mungu angelitokea. Yule binti alimaliza shule. Na kama singelipata wazo la kusema nikaongea na mchungaji, huenda angefanya maamuzi mabaya kama wanaofanya mabinti wengine ambao mambo yakiwa magumu wanaenda kujiuza. Na watu wengine Mabinti wa chuo kikuu malaya tu, sio malaya tu. Kama una ujasiri, mfate binti aliyevaa vibaya. Kama una ujasiri, simama naye, mwambie binti, najua unasoma na najua binti una matatizo, na najua binti hii si kitu ulichagua. Ulimwengu umekufikisha mahali pagumu. Shida yako ni nini? Utamwona machozi yanamtoka. Mimi sikufanya maamuzi haya kwa kupenda, nimefika mahali pagumu. Ndio maana nasema hivi, kuna vitu vinavyojenga umoja. Hiyo buku tu inaweza kuokoa roho ya mtu. Buku 1000 ambayo unanunua soda unakunywa hata hujui kama ulikunywa soda. 1000 tu inaweza kuwa na thamani. Tuhifadhiane, tutunzane. Unapoona uso wa ndugu yako umekunjamana, hana furaha, sema naye. Niko sangi, guswa na maisha ya mtu mwingine, ndugu yako. Watu wanapiga makofi, watu wengine hawapigi makofi, si wakoje? Unayajua maisha yako watu. Ni watu viongozi wa praise. Wewe ni waangalifu sana na maneno yenu. Watu tunavuka hapa tumetoka majasho, halafu mijitu mingine imekaa. Unajua vitu vinavyopita kwenye moyo wa huyo mtoto wa kike, vinavyopita kwenye hiyo ndoa, unavijua wewe. Yaani kuja hapa mtu ameteseka nafsi yake, acha nione. Wako watu wengine wanakuja ibadani, wanakuja kumuaga Mungu. Kama Mungu hujasema na mimi siku ya leo, mimi nakuaga. Amekuja kusema mara ya mwisho. Afu unaropoka tu mijitu mingine imekaa kaa. Nataka nikutie moyo. Mungu anajua umekuja hapa, na Mungu yuko hapa, na Mungu yuko hapa, na Mungu yuko hapa, na Mungu yuko hapa. Mungu akupe moyo mkuu. Mungu akuongezee gia ya kusonga mbele. Haujashindwa mpaka umekubali kushindwa. Haujafeli mpaka umekubali kufeli. Haujaanguka mpaka umekubali kuanguka. Wanadamu wanaweza wakashindwa kukupa wanachotakiwa kukupa, lakini tunaye Baba wa mbinguni. Tunaye Baba wa mbinguni. Na kueleza maneno nayoyafahamu. Baba yangu alifariki akaniachia wadogo zangu nane. Mimi nikawa baba kwao nikiwa kijana mdogo, nikakimbia nyumbani, nikakimbia matatizo, nikasema sirudi tena. Lakini Mungu akanifanya kuwa baba. Wakati nikiwa katika kukimbia nikakutana na Yesu. Yesu akabadilisha maisha yangu. Nikaanza kutunza wadogo zangu, nikaanza kumtunza mama yangu, nikamjengea na mama yangu. Yule aliyenikimbia familia kwa sababu ya maisha magumu alikutana na Yesu. Nikakutana na baba. Baba akaniambia, you are not alone. Tuko pamoja. Usiwakimbie wadogo zako, usikimbie ndugu zako, nitabeba na wewe msiba huu. Leo hii nikiingia nyumbani ni baraka. Nakutana na wadogo zangu wakati bado sijamaliza kumsalimia mama, kondoo ameshachinjwa. Tunakula nyama, tunachoma, tuna enjoy. Mungu ni mwema. Leo unaonekana huna kitu. Leo unaonekana umechoka. Leo unaonekana hujui unapoelekea. Unaonekana mwisho wako umefika mwisho. Lakini nataka nikwambie haujafika mwisho. Yuko Yesu. Yeye ndiye anayechukua hatua zako sasa. Ulitembea hatua za kawaida, sasa ni hatua za supernatural. Mpe Yesu moyo wako, mpe Yesu maisha yako. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Usiwakatie tamaa watoto wako, usimkatie tamaa mume wako, usimkatie tamaa hiyo familia. Mungu yupo. Sema amen. Sema amen. Mungu yupo. Mungu yupo. Usiseme sina nayemfahamu. Yupo unayemfahamu anaitwa Mungu. Usiseme sina refarii. Yuko Mungu ni rafiki yako. Usiseme sina mfadhili. Yuko Mungu ni wako. Ungeniuliza mimi ulisomeshwa na nani Bible school, nitakushangaza. Nitakushangaza hata niliposoma chuo cha Biblia. Mungu amenishangaza sana. Mungu amenifadhili. Mungu amenitetea. Mungu amekuwa baba. Mungu amekuwa kiongozi. Mungu ameniketisha kwenye viti vya kushangaza. Mungu amenistahilisha. Mungu ameniheshimisha. Mungu amenipa jina jema. Yule aliyekuwa wa kawaida sana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, umoja ni ulinzi. Uwe mlinzi wa ndugu yako. Kaini akisema, kwa nini mlinzi wa ndugu yangu? Umoja. Wewe ni mlinzi wa ndugu yako. Unapokuja ibadani, huwa mwangalifu. Mungu akupe saikolojia ya kuzungumza na watu vizuri. Zungumza na watu, acha kukurupuka kutoka kanisani.
Kuna kitu unaweza kuniambia? Wakati mwingine mtu anataka mimine moyo tu. Umenisikia mtu wa Mungu? Umenisikia mtu wa Mungu? Unaweza ukaokoa nafsi ya mtu ilikuwa inakwenda kunywa vidonge kwa sababu tu ulimpa dakika 3 za kuongea. Be a blessing. Kwa sababu wewe ni mlinzi. Umoja ni ulinzi. Umoja ni ulinzi. Umoja ni ulinzi. Anasema mmoja akianguka, mwingine atafanya nini? Atamuinua. Uwe mkono wa Mungu wa kumuinua mtu fulani. Nasema uwe mkono wa Mungu wa kumuinua mtu fulani. Inua huduma ya mtu fulani. Inua huduma ya mtu fulani. Tambua huduma ya mtu fulani. Appreciate something in somebody. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la tatu. Jambo la tatu limeandikwa katika mstari wa 11. Ule mstari wa 11 unasema maneno haya. Unasema mstari wa 11, tena wawili wakilala pamoja hapo watapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kupata moto? Wawili wakilala pamoja wanapata moto, lakini mtu mmoja anawezaje kupata moto? Tunajifunza nini katika mstari wa 11? Umoja unatunza moto. Umoja unatunza moto. Na moto tunaozungumza hapa ni moto wa Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine tunasema hivi, tunasema mahali palipo na umoja ni mahali ambapo Roho Mtakatifu mamlaka yake na nguvu zake na vipawa vyake na matendo yake makuu yanaweza kutembea. Unaniuliza, how do you know? Zaburi 133 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Maneno ya Mungu yanasema, tazama jinsi ilivyo bora, ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, yashukayo mpaka upindo wa vazi yake. Ni kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni, maana ndipo Bwana alikoamuru baraka na hata uzima wa milele. Unaona mafuta yashukayo, na mafuta haya ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Lugha nyingine, mafuta ya Roho Mtakatifu ni moto, ni moto wa Mungu. Anasema mkitunza umoja mtapata moto. Mahali palipo na umoja ni mahali ambapo vipawa na karama na uweza na nguvu za Roho Mtakatifu vinatembea. Unajua Mungu akiona nguvu ya umoja mahali, kuna watu hatutakuwa tunawawekea mikono. Blessings za Mungu zitakuwa zinatembea. Wale watu wa kawaida kabisa hawatakuwa wa kawaida. Mtu atakuja na kansa, anashangaa imeondoka. Anakuja na tatizo la macho, anashangaa imeondoka. Anakuja na pumu, anashangaa imeondoka. Anahangaika kuchangisha fedha ya kwenda kufanyia operation ya kitu fulani tumboni kigumu, anashangaa yale maumivu hayapo tena, kwa sababu atmosphere inayofanya Mungu kutembea imetengenezwa vizuri. Mtumishi wa Mungu, ukiondoa umoja unatuondolea miujiza. Hujasikia nilichokisema? Ukituondolea umoja unatuondolea miujiza. Baba na mama, mnapogombana nyumbani, athari zinakuja kanisani, mnatuondolea miujiza. Ilikuwa Jumapili hii kuna mtu angepata muujiza, lakini yale makelele yenu ya sebuleni yametuondolea muujiza kwa mtu. Ndio maana tutengeneze tunapokuwa tumetofautiana, kwa sababu Mungu anakaa mahali palipo na nini? Na umoja. Miujiza, matendo makuu, baraka na mambo makubwa yanatokea mahali ambapo pana nini? Pana mshikamano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wanaweza kumuona Mungu katika mazingira ya umoja na amani katika watakatifu. Watu wanaweza kuvutwa na Mungu wanapoona kuna amani, kuna umoja katika ushirika wa watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na unafahamu Mungu ana tabia ya kuvuta watu katika namna ya mwili na katika namna ya roho. Yaani Biblia inasema nikiinuliwa nitawavuta wengi kwangu. Hiyo ndio Yohana 12:32. Nikiinuliwa nitawavuta wengi kwangu. Na Mungu anainuliwa mahali palipo na umoja. Na Mungu anawavuta natural na Nacho, ngoja nikupe ushuhuda huu. Sitasahau. Sitasahau. Kijana anaenda baharini every morning. Anapelekwa na nini? Na nguvu za giza. Kuna nguvu katika ulimwengu wa giza ambayo inamdrive kufanya vitu ambavyo sio ridhaa yake. Na wako watu wengi sana katika maisha haya, they are driven by demons. Kazini, maofisini, kwenye nyumba zao, kwenye ndoa zao, wanaishi maisha ambayo yako driven. Kuna nguvu inawasukuma kufanya vitu ambavyo it's not a blessing to them. Sasa hii ilikuwa imekwenda kwenye extreme. Every morning lazima aende baharini, bahari ya Hindi. Akifika kule anasimama tu. Kuna muda fulani anakuwa ni kama yuko absent. Lakini kumbe kule kanisani kuna atmosphere nzuri ya umoja. Na umoja una tabia ya kuvuta. Anasema hivi, asubuhi ya leo nilikuwa nimeenda baharini kama kawaida. Sasa wakati nikashangaa kuna kitu kinanivuta. Ndio nimejikuta niko hapa kanisani, niko chini. Maana anazungumza hivyo, tumetoa mapepo. Tumeondoa mapepo yote, amepata fahamu, anashangaa nimefikaje kanisani. What the power. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikalikumbuka lile neno, nikiinuliwa tafuta. Yaani unashangaa kuna mtu fulani hapo, yaani anasema hivi, leo twende tukasali kwenye kanisa la walokole. Yaani kuna kitu kimeondoka kwenye akili yake kama wazo, anashangaa anabeba kwa familia yake yote. Leo tunakwenda kusali Potter's House. Mnashangaa mtu anaingia na familia yake, gari linapaka wanaingia. Siku moja niko kanisani natazama hivi, nakuta kuna kitu kimeinuka cheupe kina plate number za UN. Nikawa nashangaa huyu mnene leo ameshuka hapa, amekuja kututembelea sisi huku Chocho, nani? Nikamwona mama anashuka, akafungua mlango. Anafungua mlango yule mama anamfungulia mtu, nikajua yule mama anamfungulia, kuna bosi amekuja kusali kanisani kwake, nikasikia raha. Umeshawahi kuona mchungaji anahubiri huku macho yako nje? Amina. Na sasa ukishaenda hivi watu wana tabia kufuata nini mchungaji anakuangalia. Na watu amina. Mama anaingia na kijana miaka kama 17, 18 hivi, kipana cha kijana, lakini anatembea hivi, anatembea hivi. Nikasema hii nini tena? Yaani bonge nyanya fulani hivi, samahani kwa neno hilo. Yaani kama kahia fulani, tunaelewa yale maumbo ambayo ni impaired, eh? Yaani unaona tu huyu mtu yuko ana impairment, hayuko sawa. Huu si unene wa chakula, huu ni unene wa ugonjwa. Akaniambia huyu ni mwanangu, hajawahi kuongea. Huyu analishwa, anaweza kujua jina lake, lakini analishwa, hawezi kupiga mswaki huyu. Ukimweka kwenye kiti hivi mpaka unyanyue, ukimwekea chakula hivi, akiweka kijiko, yani anasahau anatakiwa kula. Kwa hiyo anaweza akasahau kiko hapa, yani haelewi hiki ni nini. Mama ana hela, sio senti. Unajua unamwangalia mtu tu hata vile alivyo, unajua hapa hela anayo. Yaani unatamani uanze kuweka maombi ya mkopo. Yaani yuko vizuri mama. Yaani ukimuona tu namna hiyo, yaani yuko vizuri. Na kitu kilichotulia hapo kiko vizuri. Mama ananiambia hivi, ni nchi gani sijaenda? Hivi ninavyoongea tumetoka India siku si nyingi. Anasema nimemleta hapa mwanangu aombewe. Baba tukaweka mkono. Mgalilaya akaingia kazini. Mgalilaya. Na hivyo ndio vitu Yesu anapenda. Hivyo ndio vitu nini? Yesu anapenda. Vimeshindikana unamletea yeye. Vimeshindikana hospitali, vimeshindikana kwenye Mashabiki. Sikujua saa ngapi thermos imepata.